Watu wa tutam, watu wa tutam, watu wa tutam, watu wa tutam. Kujeni hapa. Mnasema ati Ruto hawezi akaenda one term. Ruto nawaambia haki ya Mungu ni one term. Na anaelewa hivyo. Hata Ruto mwenyewe anajua hivyo. Wacheni kumpatia ati morali ati ni yeye ni two term. Angalieni Malawi sahi. Huyu jamaa alikuja amejifanya kama Deputy Jesus. Akasema ni mimi nitawaokoa, niko na maono ya taifa letu ya Malawi. Nichagueni, nipatieni kura zenu. Hakuna kitu. Unajua anapelekwa na nini? Si ati ni mambo ya ukabila, but ni economy ndio imempeleka nyumbani. Economy ndio imempeleka nyumbani. Ile gap ameachwa nao na yule jamaa anaitwa Mutharika. Alafu unakuja kutuambia nini hapa? Economy ndio imefanya hii kitu. Kwanza hapa huyu kwanza kuharibu ni mpaka tribalism. Ameweka mambo ya chuki na kabila zingine. Hata enda nyumbani ni one term. Yeah. Wakenya msishangae, Wakenya msishangae kwa sababu unajua ule jamaa alikuwa anaitwa Omar Hassan vile aliongea, si ati hiyo ni mambo kutoka mdomo yake yeye mwenyewe. Hiyo ni mambo ilikuwa imepangwa vizuri na William Ruto, na William Ruto hakuanzia kupanga hiyo maneno sahi. That is why tunakuambia wewe Ruto utaenda na utaenda utuachie Kenya yetu tukiwa sawa. Sisi wote. Sisi ni watu wa jamii moja. Na nyinyi wenye mnaongeleshwa na Uhuru Muigai Kenyatta mnakataa kusikia vile anawaambia. Msichague politicians, chagueni leaders. Mnakataa. Bado mnataka kusema hatupangwingwi kama wakati mlikuwa mnasema hatupangwingwi. Na huyu jamaa wa maneno tamu ya uongo. Wakisema dynasty sijui na hustler, sijui nini. Bado mnataka mturudishe hapo. Hiyo kitu kama sio Matiang'i na huyu jamaa anaitwa Sifuna. Hao watu ndio wako na maono ya nchi hii. Then Kalonzo atakuja hapa wakiwa na Riggy G, tunajua yeye tuna Uhuru, Uhuru, Uhuru. Uhuru Muigai Kenyatta. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie rais. Mimi sahi Uhuru, haki ya Mungu sioni kama kuna rais. Mimi sioni kama kuna rais. Wacha tu niseme ukweli nitoke. Uhuru, jana niliona mahali ulikuwa unaongea pale Kiambu. Mimi rais nilikuwa naona bado wewe ni rais. Uhuru ulienda aje? Ulienda aje? Uhuru, mimi sioni kama umemalizana na Kenya yetu. Uhuru ulienda aje? Kwa sababu mwenye hata ulituachia haki ya Mungu na ulikuwa unasema ukweli. Tumekuja kujua, sisi hatukuwa tunajua kwa sababu tulikuwa tunasema, kwa sababu tunajua uliharibiwa jina na huyu mtu wetu. Na ndio alifanya ukatusiwa. Tukakutusi, tukakukenjeli, tukasema sijui hii mtu, hata BBI waliangusha hawa watu. Hawa watu wetu hawa. Na hiyo BBI mlikuwa mmetengeneza na baba, ni ukweli ilikuwa chanzo ya kukaa na amani Kenya yetu. Na ilikuwa hiyo BBI at least kuweka governor, mambo zingine zinaendelea Kenya yetu. Mimi Uhuru, mimi kwangu hata kama hujawahi ambiwa pole, mimi Uhuru mimi nakwambia pole. Na nakwambia hivyo nikiwa Bomet, Kaplong Town. Mimi nakwambia tu pole Uhuru. Hatukuwa tunajua kwa sababu hai Uhuru tunaumia hata saa hii. Lakini tunajua Mungu atatupigania. Na Uhuru usikatizwa na hawa watu. 2027 Uhuru toka tu mahali useme liwe liwalo, utuambie jambo moja, tutakufuata. Uhuru tutakufuata. Mkiwa na Riggy G tunagojea nyinyi mtuambie jambo moja tu, hii Kenya yetu ipone. Sasa tutaenda na Biblia hata sisi. Utuambie jambo moja tu, rais wetu Uhuru Kenyatta, tutapona Kenya yetu. Jamaa tuko na majamaa wa kiburi. Jamaa wamepora Kenya yetu sasa hata inakaa kiwete. Ha? Wananchi wanalia shida. Ha? Wenye wanafaidika ni wachache. Rais Uhuru Kenyatta, mimi nakwambia tu pole. Na ninakwambia pole mbele ya Mungu. Na nimepiga magoti. Tafadhali Uhuru, Uhuru utusamehe. Hatukuwa tunajua.